الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حقيقة الإيمان وحكم مرتكب الكبيرة. Uhalisia wa iman na hukmu ya mwenye kufanya dhambi kubwa. Qala المؤلف رحمه الله: فصل. ومن أصول أهل السنة والجماعة أن الدين والإيمان قول وعمل. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa ni kwamba dini hii na imani ni qaul na amal, ni matendo na ni maneno na vitendo. Qaulul qalbi wal lisan wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Dini hii na imani ni kauli ya moyoni na ya ulimi na amal za moyoni na ulimi na viungo. Qaulul qalbi wal lisan wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Dini hii na imani ni maneno ya moyoni na ya ulimi, na pia ni matendo ya moyoni na ulimi na viungo. Qala wa anna al-imana yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Pia na kuwa imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Kila unavyozidi kufanya taa ndipo imani inapozidi, na kila mtu anapofanya maasi ya imani yake inapungua. Si kwamba imani inakuwa ni sawa kwa sawa, watu wote ni sawa kwa sawa imani zao. Hapana. Imani, kila mtu ambaye anataa sana imani yake inakuwa iko juu, na kila mtu mwenye maasi ya imani yake inazidi kuwa chini. Thumma qala Sheikhul Islam rahimahullah: wa hum ma'a dhalika la yukaffiruna ahla alqibla bimutlaqi almaasi walkabair. Na wao ahlu sunna pamoja na hayo, pamoja na kwamba imani inazidi kwa taa na inapungua kwa maasi, pamoja na hayo hawawakufurishi Waislamu kwa mutlaqi wa kufanya maasi na madhambi makubwa. Pamoja na hayo ahlu sunna hawawakufurishi Waislamu bimutlaqi almaasi walkabair, kwa mutlaqi wa kufanya maasi na madhambi makubwa hawakufurishi, kama yafaluhu alkhawarij, kama wanavyofanya hivyo makhawarij. Makhawarij, mtu akifanya dhambi kubwa basi huyo si katika Waislamu, wanamtoa katika Uislamu, ni kafiri na atakwenda milele motoni. Makhawarij ndiyo itikadi yao potofu hiyo, kwamba kila anayefanya dhambi kubwa basi si Muislamu, ametoka katika Uislamu. Anayekunywa tembo ni kafiri, anayezini ni kafiri, anayesema urongo ni kafiri. Kila anayefanya dhambi kubwa hayumo katika Uislamu na anakwenda milele motoni. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawafanyi hivyo wala hawana itikadi hiyo, na ni kwa dalili za Qur'ani na Sunna. Bali al-ukhuwatu al-imaniyya thabitatun ma'al ma'asi, undugu wa Kiislamu unathubutu pamoja na maasi. Pamoja na maasi ya Muislamu akifanya maasi lakini bado ni Muislamu, huyu ni ndugu yao Muislamu, wanatakiwa wampe nasaha asi huyu, si kwamba wanamtenga tena ni kafiri hafai, hapana. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ayati al-qisas, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, atakayesamehewa kitu na ndugu yake basi ni kufuata mema. Kama mtu amemkosea kosa la jinai, amemvunja mkono au kadha wa kadha, kosa lolote la jinai, akimsamehe huwa anapata thawabu. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Aya nyingi katika Qur'ani zinaamrisha watu wasameheane.
وقال تعالى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Ikiwa makundi mawili ya Waislamu wanapigana, fa aslihu bainahuma, suluhisheni baina yao, baina ya vikundi hivyo vinavyopigana. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Moja katika vikundi hivyo kikimdhulumu mwingine, kundi moja limewadhulumu wenzao kundi jingine, faqatilu allati tabghi, lipigeni hilo kundi lililodhulumu, hatta tafia ila amri llah, mpaka lirejee kwenye amri ya Allah. Fa infaat, likirejea kundi hilo, fa aslihu bainahuma biladli wa aqsitu, suluhisheni baina yao kwa uadilifu na fanyeni uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Thumma qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ya ndugu zenu hao wanaozozana, hao wanaopigana. Aya inathibitisha undugu wa Kiislamu unakuwapo hata kama watu wamepigana, wameuana. Kuua ni katika madhambi makubwa, lakini mtu hatoki katika Uislamu kwa sababu ya kuua. Wala yaslubuna alfasiqa almilliya alislama bilkulliya. Sifa za Ahlusunna, hawautoi Uislamu wote. Wala yaslubuna alfasiqa almilliya alislama bilkulliya. Ahlusunna hawautoi Uislamu wote kwa mtu fasik mwenye kujinasibisha na Uislamu. Mtu asi na ni Muislamu, hawauondoi Uislamu wote kwake, hata kama ni asi vipi. Wala yaslubuna alfasiqa almilliya alislam bilkulliya. Ahlusunna hawauchukui wala hawautoi Uislamu wote kwa huyu mtu fasik ambaye ni muntasib ila alislam. Wala yukhallidunahu fi nnar, wala hawamweki milele motoni huyo fasik aliyekufa kwa kabira, amekufa na hajatubia na dhambi kubwa, hawamweki motoni milele. Wanasemaje? Tahta almashia, Allah akitaka atamwadhibu halafu amtoe motoni amtie peponi, akitaka atamtia peponi moja kwa moja. Mtu aliyekufa na ana dhambi kubwa hajatubia na dhambi hiyo, Ahlusunna hawamtii motoni milele kama wanavyodai hawa makhawarij na Mu'tazila. Ahlusunna wanasema anayekufa na dhambi kubwa, Muislamu amekufa na dhambi kubwa ambayo si ushirikina, bado ni muwahid, huyu tahta almashia, yuko chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamtia peponi moja kwa moja maadam hakufa na ushirikina, na akitaka atamwadhibu kwanza kulingana na madhambi yake, kisha atamtoa katika adhabu amtie katika rehema yake na pepo yake. Hadhi i'tiqadu ahli sunnati wal jamaa. Hii ndio itikadi ya ahli sunna wal jamaa na ina dalili nyingi. Kwa hiyo wala yukhallidunahu fi nnar, wala ahlu sunna hawamtii milele motoni, kama taqulu almu'tazila, kama wanavyosema hivyo Mu'tazila, kadhalika Khawarij pia wanasema hivyo, mtu akifa na dhambi kubwa basi huo ni motoni milele, wanavyodai wao. Kule wale maibadhi mnawajua eh? Wale mwanamke akiwa na mimba ya zinaa basi huyo haolewi tena huyo maisha. Hamjanifahamu? Mwanamke akipata mimba ya zinaa huyo haolewi tena na Waislamu, yani ni kafiri huyo na anakwenda milele motoni, haolewi milele huyo moja kwa moja. Unaona wanavyofanya sasa? Sivyo, sio hivyo, sio itikadi ya Sunna. Si kuna tauba? Kuna tauba. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Si hii toba ipo. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah ametuwekea toba. Sasa huwezi ukamwekea huyo msichana huyo aliyezini akapata mimba kwamba hana toba tena huyo Ni milele motoni wala haolewi tena. Ni kumdhulumu, ni kumdhulumu kwa itikadi zao potofu hizi za kikhawarij. Hawa ni maibadhi ambao wamechanganya itikadi potofu za kimu'tazila, za kikhawarij. Kwa hiyo ni mbali na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, ni kumdhulumu huyo. Qala Sheikh rahimahullah, bali alfasiqu yadkhulu fi ismi al-imani al-mutlaq, bali mtu asi anaingia katika jina la imani mutlaq, bado ni Muislamu. Fi mithli qawlihi ta'ala fatahriru raqabatin mu'mina, ni kuacha huru shingo ya mwanamke Muislamu. Fatahriru raqabatin mu'mina ni kumwacha huru mtumwa Muislamu. Kwa hiyo bado huyu asi anaingia katika jina la Uislamu, hata kama ni mpungufu wa imani kwa maasia yake. Kwa maasia yake huyu ni naqisul iman, lakini bado ni Muislamu. Si kwamba mtu akifanya maasia basi tena huyo si Muislamu tena, hapana. Qala waqad la yadkhulu fi ismi al-iman al-mutlaq, na huenda asiingie katika jina la imani al-mutlaq, yani imani ile ya kamili, kama fi qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao huogopa. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Waislamu wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao peke yake. Kwa hiyo hii ni imani ile ya kweli, imani ya juu. Sasa nani katika sisi hapa likitajwa jina la Allah moyo wake waogopa, watingishika? Si watu wote, sio watu wote hii. Lakini je, sasa watu wote hawa inakuwa si Waislamu hawa ambao nyoyo zao haziogopi akitajwa Allah? Si Waislamu, ni Waislamu, unaelewa? Lakini Waislamu wa kweli wenye imani za juu ni wale ambao likitajwa jina la Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaogopa, wakisomewa aya zake zinawazidisha imani. Sasa si Waislamu wote hawa, ni baadhi ya Waislamu hao ambao imani zao ni za juu. Sasa wengine si kwamba wametoka katika Uislamu, hapana, bado wamo katika Uislamu, sema imani zao zimepungua kwa sababu hawana sifa hizi. Wa qawlihi wa qawli an-nabii sallallahu alayhi wasallam la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min wala yantahibu nuhbatan dhata sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini na hali yeye ni mu'min. Kwamba azini na huku imani yake iko kamili vile vile, hapana, imani yake inapungua kwa sababu ya maasi yake ya zinaa. Wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala haibi wakati anapoiba na hali yeye ni mu'min kamilul iman. Wala hanywi tembo wakati akinywa tembo wa huwa mu'min, na hali ni mu'min kamili. Wala yantahibu nuhbatan dhata sharafin yarfa'u an-nasu ilayhi fiha absarahum hina yantahibuha wa huwa mu'min. Wala haibi kitu anachokiiba chenye utukufu ambacho watu wanakiangalia na kuinua macho yao kitu hicho kizuri alichokiiba. Hina yantahibuha, wakati anapokiiba, wa huwa mu'min, na hali yeye ni mu'min, kuonesha kwamba huyu imani yake imepungua, ndiyo maana pale anaiba. Lakini akitubia, Akitubia Allah anamsamehe. Wote hawa wakitubia Allah anawasamehe. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Tena Allah anawasamehe na kubadilisha yale madhambi yanakuwa ni thawabu, ikiwa wametubia kwa masharti yake ya toba ya kweli matano. Allah zile madhambi anabadilisha kuwa ni thawabu, rehma ya Allah na fadhila zake kwa waja wake. Lakini kwamba mwizi ni kafiri, mzinifu kafiri, mlevi kafiri, hapana, sio hivyo. Qala wanaqulu huwa mu'minun naqisul iman. Sheikh Islam anasema tunasema huyu ni mu'min mpungufu wa imani. Huyu aliyezini, aliyeiba, aliyekunywa tembo ni Muislamu mpungufu wa imani. Au mu'minun biimani fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake na ni fasik, ni asi kwa hiyo dhambi yake kubwa aliyoifanya ya uzinifu na ya kunywa tembo na ya kuiba na madhambi mengine. Yu'ta lismu almutlaq wala yuslabu mutlaqul iman. Yu'ta lismu almutlaq, anapewa jina la imani mutlaq, lakini wala yuslabu mutlaqul ismi, hatolewi jina lote la imani kwamba si muislamu tena, hatolewi hivyo. Ni muislamu, ni mu'min naqisul iman, au ni mu'minun biimani fasiqun bikabiratihi. Huwezi ukamtoa katika Uislamu huyu mtu aliyefanya dhambi kubwa ambayo si ushirikina. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, ay alqawaid allati buniyat alaiha aqidatuhum, katika misingi ambayo imejengewa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, anna ad-dina lughatan adh-dhullu wal-inqiyad. Ad-din katika lugha ni udhalilifu na kufuata. Wa shar'an huwa ma amara Allahu bihi, kisheria dini ni lile jambo ambalo Allah ameliamrisha, ndiyo dini kisheria. Walimanu lughatan at-tasdiq, na imani nayo katika lugha ni tasdiq, kusadikisha. Wa shar'an huwa ma dhakarahu ash-shaykh biqawlihi qawlu al-qalbi wal-lisan wa amalu al-qalbi wal-lisani wal-jawarih. Imani kisheria ni hii taarifa iliyotaja Sheikh kwa kusema qawlu al-qalbi wal-lisan, ni maneno ya moyoni na ulimi, wa amalu al-qalbi wal-lisani wal-jawarih, na amal vitendo vya moyoni na vya ulimi na viungo. Qala hadha huwa taarifu al-iman inda ahli sunnati wal jamaa. Hii ndiyo taarifu na maelezo kamili ya imani kwa ahli sunna wal jamaa, annahu qawlun wa amal, kwamba imani ni qaul na ni amal. Falqawlu qismani, qawli inagawanyika sehemu mbili. Qawlul qalbi ni kauli ya moyoni, wa huwa li'tiqad. Kauli ya moyoni ni itikadi, ni kuitakidi moyoni. Haya yaliyomo katika misingi hii ya ahli sunna wal jamaa, huwa li'tiqadu. Wa qawlu lisan wa huwa takallumu bikalimati lislam, ni kusema kalima la Uislamu ndiyo qawlu lisani, qawlu alqalbi wal lisan. Wal amalu qismani, na amali nayo aliposema wa amalu alqalbi wal lisani wal jawarih, amali nayo inagawanyika sehemu mbili. Amalu alqalbi wa huwa niyatun wa ikhlas, amali ya moyoni ni nia na ikhlas, kumtakasia Allah ibada zake. Wa amalu aljawarih ay al-a'dha, amali ya viungo ni viungo. Aljawarih al-a'dha ni viungo, kasalati walhaji waljihad. Hizi ni ibada ambazo zinafanywa na viungo vya mtu. Kwa hizi ni amalul jawarih, amali za viungo. As-salati walhaji waljihad wa talabil ilmi ni amali ambazo zinafanywa na viungo. Qala wal farqu baina aqwali alqalbi wa a'mali, farqa baina ya maneno ya moyoni na vitendo vyake.
Anna aqwalahu hiya alaqaidu allati ya'tarifu biha wa ya'taqiduha. Aqwali za moyoni ni zile itikadi anazozikiri mtu na kuziitakidi. Hizi ndio inaitwa amalul qalbi. Amalul qalbi, qaulul qalbi hiya alaqaidu allati ya'tarifu biha wa ya'taqiduha, ni zile itikadi anazozikiri mtu na kuziitakidi, hizo ndio zinaitwa qaulul qalbi. Tuitakidi kwamba kuna pepo, kuna mizani ya kupimwa amal, zote hizi ni itikadi tunazoziitakidi, ndio qaulul qalbi. Wa amma a'malul qalbi fahiya harakatuhu allati yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, ni zile harakati za moyo anazozipenda Allah na mtume wake. Hizi ni a'malul qalbi, amali za moyoni ni harakati zake ambazo Allah anazipenda na mtume wake. Wa hiya mahabbatul khair, ni kupenda khairi, wa iradatuhu aljazima, na kutaka kwake mtu kuliko na uhakika, wa karahiyatu sharri, na kuchukia shari, wal azmu ala tarkihi, na kuazimia kuacha shari. Kila jambo la kheri kulipenda, hizi ni amali za moyoni. Amali za moyoni ni kila jambo la kheri kulipenda, na kila jambo la shari kulichukia, pia ni katika amali za moyoni. Wal azmu ala tarkihi, na kuazimia kuacha shari. Hizi ndiyo a'malul qalbi. Wa a'malul qalbi tansha'u anha a'malul jawarihi wa aqwalul lisan, na hizi amali za moyoni hutokea kutokana na hizo amali za viungo na maneno ya ulimi. Vile vile moyo unavyoitakidi ndivyo viungo vinavyofanya amali hizo njema au amali za kheri, ndipo ulimi unapotamka maneno hayo ya kheri kulingana na itikadi ambazo ni amali ya moyoni. Itikadi unayoitikadi na kuiamini moyoni, vitendo vinafanya itikadi hiyo ya kheri, na ulimi unazungumza mambo hayo ya kheri. Hadha huwa a'malu alkhair alqalbi tansha'u anha a'malu aljawarihi wa aqwalu lisan, wa min thumma sarat aqwalu lisani wa a'malu aljawarih min aliman. Kwa hiyo hapo ndipo zimekuwa maneno ya ulimi na vitendo vya viungo ni katika imani. Wa min thumma sarat aqwalu lisani wa a'malu aljawarih min aliman, maneno ya ulimi na vitendo vya viungo hiyo ni katika imani, kwa sababu vitendo hivyo vya moyoni na itikadi ya moyoni ndivyo vinavyosababisha amali za viungo na maneno ya ulimi. Kwa hii yote ni katika imani. Al-imanu qawlu al-qalbi wal-lisan wa amalu al-qalbi wal-lisani wal-jawarih. Aqwalu an-nasi fi ta'rifi al-iman, maneno ya watu katika taarifu ya imani, maelezo ya imani. Yani watu wametofautiana katika taarifu ya imani. Awalan inda ahli sunnati wal jamaa, taarifu ya iman kwa ahli sunnati wal jamaa annahu i'tiqadun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Imani kwa ahli sunna wal jamaa ni itikadi ya moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanya amal kwa viungo. I'tiqadun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih. Imani ni kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanya amal kwa viungo. Hii ni imani inda ahli sunnati wal jamaa. Amali ni katika imani. Amali njema hizi, sala, siyam, haji, sadaka, hizi zote zinaingia katika imani, kinyume cha vikundi vingine vitakavyokuja vinavyozitoa amal nje ya imani. Idhan al-imanu inda ahli sunna annahu i'tiqadun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil arkan. Wanazidisha ahli sunna, yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Imani inazidi kwa kumtii Allah, inapungua kwa kumtii shetani. Sababu kila unapomtii Allah unamuasi shetani, na kila unapomuasi Allah unamtii shetani. Idhan al-imanu yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Pili, inda almurji'a, Imani, taarifu ya iman kwa Murji'a, annahu i'tiqadun bilqalbi wa nutqun billisani faqat. Murji'a ni katika vikundi vilivyopotea, Wao imani ni kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi tu peke yake. Imani kwao i'tiqadun bilqalbi wa nutqun billisani faqat, ni kuitakidi moyoni. Itikadi zote hizi kuitakidi moyoni, Allah yupo, mitume wake, kuamini mitume wake, kuamini vitabu vyake, nguzo zote za imani kuziitakidi moyoni tu na kutamka kwa ulimi wa basi. Hakuna kusali, hakuna kuhiji, hakuna jambo lolote jema unalolifanya, waitakidi moyoni peke yake inatosha. Hawa ni kina nani hawa? Murji'a. Murji'a ndio wanaoitikadi hivyo, Itikadi yao potofu ni kwamba hakuna kuswali wala hakuna nini, uitakidi tu moyoni inatosha, wewe utakwenda peponi. Inda al-Karramia, Karramia wanasema nao annahu nutqun bil lisani faqat, imani ni kutamka kwa ulimi peke yake, hakuna itikadi ya moyoni wala hakuna kufanya amal, ni kutamka peke yake basi, wewe umekuwa ni mu'min kamilul iman. Wa Karramia hawa. Inda aljabariya, al-imanu inda aljabariya, katika vikundi vipotofu aljabariya, annahu li'tirafu bilqalbi au mujarradu alma'rifati fil qalbi, ni kukiri, kukubali moyoni au mujarradi wa kujua moyoni tu, tayari wewe ni muumini. Kukiri tu moyoni au mujarradi wa kujua katika moyo, basi nguzo za imani unazijua tayari wewe ni muumini, uenda peponi. Hakuna amali yoyote unaoifanya, moja kwa moja wewe ni peponi. Hao ni aljabariya. Inda almu'tazila annahu i'tiqadu alqalbi wa nutqu lisani wa amalu aljawarih, ni kuitakidi moyoni na kutamka kwa ulimi na kufanya amal kwa vitendo, kwa viungo, kufanya amali zote kwa viungo. Hii ni itikadi ya Mu'tazila, lakini wametofautiana na Ahli Sunna kama anavyoelezea hapa. Qala wal farqu bainahum ay al-Mu'tazila wa baina ahli sunna anna murtakiba al-kabira yuslabu ismu al-imani bil-kulliyya. Mu'tazila wamewafikiana na ahli sunna katika taarifu ya imani, wanawafikiana na ahli sunna katika taarifu ya imani, lakini farqa baina ya Mu'tazila na baina ahli sunna anna murtakiba al-kabira yuslabu ismu al-imani bil-kulliyya, mwenye kufanya dhambi kubwa huchukuliwa jina la imani lote, si mu'min tena, si muislam tena. Wa yukhalladu fi nnari indahum, na anatiwa milele motoni kwa hawa Mu'tazila. Huyu muislamu mwenye kufanya dhambi kubwa anawekwa milele motoni kwa Mu'tazila. Wa inda ahli sunna la yuslabu al-imanu bilkulliya, kwa ahli sunna murtakibu al-kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa haichukuliwi imani yote kwake, anakuwa ni naqisul iman, bal huwa mu'minun naqisul iman, bado ni muislamu, ni mu'min mpungufu wa imani. Wala yukhalladu fi nnari idha dakhalaha, wala hatawekwa milele motoni akiingia motoni. Huyo mwenye kufanya dhambi kubwa hatawekwa milele motoni kwa fadhila za tauhid, atatolewa motoni aingizwe peponi kwa fadhila za tauhid, kama zilivyokuja nususi za kuelezea hivyo. Na wana itikadi nyingine nyingi, si hili tu. Mu'tazila wana itikadi nyingine nyingi kwamba Allah hataonekana huko peponi, kwamba Qur'ani ni makhluk, ni kiumbe. Wana mambo mengi hawa mabaya mabaya, itikadi zao mbaya. Hapa Sheikh amefupisha tu kuelezea farqa baina yao na baina ya sunna katika huyu murtakibul kabira, lakini wana itikadi nyingine nyingi zilizo kinyume na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa Mu'tazila. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa kullu hadhihi aqwalun batila, zote hizi ni kauli za batili. Walhaqu ma qalahu ahlu sunnati wal jamaa liadillatin kathira, haki ni walioisema ahlu sunna wal jamaa kwa dalili nyingi. Walhaqu ma qalahu ahlu sunnati wal jamaa liadillatin kathira, Haki ni hii taarifu walioisema Ahlusunna wal Jamaa kwa dalili nyingi. Wa qawluhu wa anna al-imana yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah, kauli ya Sheikh al-Islam na kwamba imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasi. Ay wa min usuli ahli sunnati wal jamaa anna al-imana yatafadalu biziyadati wan nuqsan. Katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kwamba imani inazidiana, yatafadhalu biziyadati wan nuqsan, inazidiana na kutofautiana kwa kuzidi na kupungua. Fataziduhu at-ta'atu wa yanqusu bil ma'siyah, imani huzidishwa na taa na hupungua imani kwa maasiya. Haiwezekani kwamba mtu afanye maasiya awe sawa kwa sawa na mtu ambaye hafanyi maasi anafanya taa. Hilo ni jambo haliwezekani. Kwa imani inazidi kwa taa na inapungua mtu akifanya maasi. Wayadullu ala dhalika adillatun kathira, na dalili ya hivyo ni dalili nyingi katika Quran. Minha qawluhu ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah huogopa nyoyo zao, na wakisomewa aya zake zinawazidisha imani. Hawa ndio waumini wa kweli ambao imani zao zina nguvu, wakisomewa aya za Allah aya zinawazidisha kuamini. Hii ni aya moja katika dalili za kwamba imani inazidi. Kama ingekuwa imani haizidi, Allah asingesema hivi kwamba wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, wakisomewa aya zake aya hizi zinawazidisha imani. Hii ni dalili ya kwamba imani inazidi, na dalili hii ya kwamba imani inazidi pia ni dalili ya kwamba imani inapungua. Kama inazidi kwamba pia ina upungufu. Wa qawluhu ta'ala liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili wazidishe imani pamoja na imani zao, kuonesha kwamba kila wanapofanya taa wanazidisha imani zao. Wa ghairu dhalika min al-adilla, na nyinginezo katika dalili zinazoonesha ziyadatul imani bitaa. Wa qawluhu wa hum ma'a dhalika la yukaffiruna ahla al-qibla bimutlaqi al-maasi wal-kaba'ir kama yaf'aluhu al-khawarij. Ahlus sunna pamoja na hayo hawawakufurishi Waislamu kwa mutlaqi wa kufanya maasi na madhambi makubwa kama wanavyofanya makhawarij. Ahlus sunna hawakufurishi Waislamu. Maadam mtu ni Muislamu akifanya maasi, Ahlus sunna wasemi huu ni kafiri kwa sababu maasi haya amekunywa tembo, amevuta bangi. Hawamkufurishi maadam ni Muislamu. Ay wa ahlus sunnati wal jamaa ma'a annahum yarawna anna al-a'mala dakhilatun fi musamma al-iman. Ahlus sunna wal jamaa pamoja na kwamba wanaona kwamba amali zinaingia katika jina la iman, hizi amali njema hizi zinaingia katika jina la iman. Wa annahu yazidu bitaa, na kwamba imani inazidi kwa kufanya taa, wa yankusu bil ma'siya, na inapungua kwa kufanya maasiya. Hum ma'a dhalika la yahkumuna bil kufri ala man yadda'i al-islam wa yastaqbilu al-qibla bimutlaqi irtikabihi al-ma'asi allati hiya duna ash-shirki wal-kufr. Hum ma'a dhalik, ahlus sunna pamoja na hayo hawamhukumu ukafiri ala man yadda'i al-islam, yule anayedai kwamba ni Muislamu, wa yastaqbilu al-Kaaba, anaelekea al-Kaaba, anasali, lakini anafanya maasi, hawamhukumu kwamba ni kafiri maadam ni Muislamu asali, bimutlaqi irtikabihi al-maasi, kwa mutlaq ya kufanya kwake maasi, maasi ambao ni chini ya ukafiri na ushirikina. Maasi yaliyo chini ya ushirikina na ukafiri hayamtoi Muislamu katika Uislamu wake, kama yafalu al-khawarij, kama wanavyofanya hivyo makhawarij, haithu qalu man fa'ala kabiratan fahuwa fi dunya kafir wa fil akhirati mukhalladun fi an-nar la yakhruju minha.
Khawarij wanasema mwenye kufanya dhambi kubwa hapa duniani ni kafiri, na huko akhira ni mukhalladun finnar, atakwenda kuwekwa milele motoni, la yakhruju minha, hatatoka motoni. Hawa ni makhawarij ndio wenye hukumu hiyo ya makosa. Hukumu hiyo ni ya makosa, si hukumu ya sawa, sababu aya zinawarudi hawa, aya nyingi zinawarudi makhawarij, hadithi za mtume zinawarudi katika itikadi zao potofu hizi za kukufurisha Waislamu kwa kufanya dhambi kubwa. Idhan haithu qalu man fa'ala kabiratan fahuwa fi dunya kafir, anayefanya dhambi kubwa yeye duniani hapa ni kafiri, si Muislamu. Wa fil akhirati mukhalladun fi nari, na huko akhira ni mwenye kuwekwa milele motoni, la yakhruju minha, hata toka motoni. Hii ni itikadi potofu ya hawa makhawarij kwa hukumu yao hii ya makosa, hukumu iliyokhalifu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakfi hadha alqadr, naktafi bihadha alqadr. Wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni ndefu hii sharhi, ni ndefu, kwa hiyo tutakuja kuimalizia wiki ijayo insha Allah.